Hello, it is me again kaka wa madhabahuni, wengine wanapenda kuniita Apostle Alex. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Barikiwa sana mtu wa Mungu na Mungu akuzidishie. Kwanza kabisa niko na furaha sana na kumtukuza Mungu kwa ajili yako. Maana umekuwa kila tunapopandisha masomo yetu umekuwa ni wa kwanza, mtu mfuatiliaji wa kwanza katika vipindi vyetu hapa. Basi Mungu asimame juu yako, akabariki familia yako, akabariki watu wa karibu yako. Siku ya leo tunaendelea na mlango namba 3. Kila mwanadamu katika hii dunia basi ameumbiwa milango 7. Kwenye hii milango 7 ana uwezo wa kupokea ama ana uwezo wa kutoa kile alichonacho. Na hii imesaidia watu wengi sana kuinuka, na hii imesaidia watu wengi sana kuanguka. Na wale ambao walianguka basi hawakujua siri ya hii milango 7, wanawezaje kufanya ili wakafanikiwe. Na hii ndio maana walivyokuwa wanapambana walitumia nguvu kubwa, lakini walipata kidogo. Lakini waliofanikiwa ni wale ambao walitambua hii milango 7 ya kuinuka kwao. Na kwa sababu walitambua, basi walitumia nguvu ndogo, alafu wakapata mafanikio makubwa. Tulianza na mlango wa kwanza tulipata kuposti, huu mlango wa pili tukapata kuposti. Basi siku ya leo tunaingia katika mlango nambari 3 ambao ndio mlango pekee ambao wanaume wengi sana wameanguka katika huu mlango. Ukiona ndoa ina machozi, basi amini kabisa kuna mwanaume mmoja huu mlango ulipata kumwangusha. Ukiona sehemu yoyote pameshindikanika, basi amini kabisa huu mlango pia ulihusika kuangusha watu wa eneo hilo. Yamkini hata machozi yako ambayo uko unalia umesababishwa na mlango namba 3 ambao utambulikanao kwa jina la macho. Haleluya, kwa jina la macho. Sasa yamkini uko unajiuliza maswali, macho, macho, kwa nini macho? Wacha nikwambie, tunaposoma ile Mithali 14:12, maandiko matakatifu yanapata kuniambia iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za umauti. Narudia, ni njia za umauti. Sasa tunapotafsiri neno umauti, hatuzungumzii mtu kufa, yaba mtu amefanya tukio amekufa tu. Hapana. Tunapozungumzia umauti, tunazungumzia hata katika biashara, biashara kutokuwa na mafanikio, huo ni umauti. Tunapozungumzia umauti, tunazungumzia ndoa kutokuwa na amani, huo ni umauti. Tunapozungumzia umauti ni amani kutoweka katika sehemu, basi hiyo ndiyo tafsiri kuu ya mauti. Kwa maandiko yanasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za umauti. Sasa kumbe kuna safari fulani unaweza kuianzisha kwa kuitazama, lakini ukaitazama, lakini mwisho wa siku ikakunyima furaha, ikazalisha maumivu, basi tunasema imezalisha umauti katika maisha yako. Kwa hiyo ndiyo tafsiri ya neno umauti. Sasa kwa nini wanaume wengi sana wameanguka katika ndoa zao, ama wameangusha familia zao, ama wameangusha uchumi wao, ama wameangusha biashara zao? Basi waliruhusu sana mlango huu uweze kutumika katika nafasi za maisha yao. Nataka nikwambie, si kila kitu ambacho uko unakiona kinastahili kwenye maisha yako. Vingine kubali vipite tu kwenye maisha yako, ni sawasawa umemshinda shetani. Hapa ndipo ambapo unachekaga sana, utakuta kundi la watu limekaa liko linamkemea shetani. Ra shetani, tunakufukuza kwa mamlaka. Shetani tunakukimbiza, shetani tunakuondoa, toweka, toweka. Hebu sema toweka, toweka, toweka. Mnakuwa mko mnaomba sana kumfukuza shetani, lakini shetani amebadilisha mbinu, hatembei kama alivyokuwa anatembea zamani. Ni mjanja, ni mtu mwenye maarifa mengi sana. Amebadilisha kamfumo. Siku hizi anapiga watu sana katika hii milango 7 ambayo niko ninakwambia mtu wa Mungu. Wakati unamkemea shetani, shetani amekaa pembeni anakunywa kinywaji, anacheka sana, anasema lile mbulula halijitambui. Sasa mtu wa Mungu, je, kwa nini nazungumza mlango namba 3 ni macho? Twende kwanza mahali hapa ili upate kunielewa. Imekuwa kama kawaida, ukienda katika sehemu ambazo za kutazama, sehemu za kutazama namna hii, basi sehemu hapo utakuta kundi kubwa ni wanaume, bali sio wanawake. Lakini nikienda katika sehemu za kusikiliza, katika mlango namba 2, nitakuta kundi kubwa ni wanawake. Hii ndiyo tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Nikienda katika sehemu za kutazama mpira, basi nitakuta kundi kubwa ambalo liko mahali pale, nitakuta ni wanaume wamejazana sana wakitazama mpira. Nikienda katika sehemu ya maonyesho labda ya ngumi, basi nitakuta kundi kubwa ambalo liko mahali pale ni wanaume. Kwa maana tamaa ya mwanaume siku zote ipo katika Macho. Na ndio maana shetani alipojua tamaa ya mwanaume ipo katika macho, basi atapitisha vitu vizuri katika macho yake ili kuweza kumtoa mwanaume katika safari ya maisha yake. Basi na nikienda katika kundi la kusikiliza, basi nitakuta wanawake wengi sana wameketi wako wanasikiliza, yani wanasikiliza habari njema, wanasikiliza mambo ya kufundishwa. Na hii ndio maana wanawake wadogo wadogo wengi sana wamewashinda wanaume wengi sana katika ufahamu, kwa maana mwanamke amekuwa akihudhuria semina mbalimbali kwa ajili ya kujifunza. Wakati mwanamke anatembea katika semina mbalimbali kwa ajili ya kujifunza, wakati huo mwanaume yuko bize kutazama mapicha ya ngono, yuko bize kutazama mpira, yuko bize kutazama mambo ya starehe. Wakati mwanamke anajifunza na kuongeza maarifa, unakuta mwanaume amepigwa kwenye mambo ya kutazama, yukogo tu anatazama namna hii. Hapa ndipo ambapo utagundua mabinti wadogo wanasema siwezi nikatoka na mwanaume si level yangu, atanifundisha nini? Wako wanalinga, ni kwa sababu wanaona nimempita maarifa. Sio kuna mtu ananielewa. Sasa huu ndio mlango ambao shetani alipojua, hapa ndipo ambapo nitatokomeza kizazi cha kiume, akawapiga katika kutazama. Na hii ndio maana nikitembea katika makundi ya wanaume utakuta wako wanadisiana, oya mwanangu, nakwambia nimekutana na demu huyo ana nyashi, oya nilivyomuona tu hivi pa nikachanganikiwa nikavurugwa kichwa, oya mwanangu kuna mtoto ana nyashi amehamia, oya mwanangu nakwambia kuna kitamu kienda sehemu fulani, oya kule mwanangu kuna mademu shindili, kuna mademu sijini. Yani unakuta wako akiongea namna hiyo, nimeona, nimeona, nimeona. Lakini huwezi ukakuta mwanamke anasema nimeona, lakini mwanamke utakuta anasema nimesikia. Yani nimesikia. Hata akimfumania mume wake pa yuko mahali hapa anazini, mwanamke akamfumania mume wake, hawezi akasema nimeona, yani nimeona unanisaliti. Atasema ndio maana nilisikia hizi habari, sio kuanzia leo, nilisikia. Kwa maana tamaa yao ipo katika kusikia, sio katika kuona. Lakini kosa ambalo huwa alisameheki kwa mwanaume ni pale ambapo atashuhudia kwa kutazama. Mwanaume akimfumania mke wake vipapo kwa macho, hichi kitu huwa hakisauliki, kwa maana nguvu ya mwanaume yoyote ile ipo pia katika kutazama. Kwa hiyo akitazama lile kitu, hata akisema nimesamehe, my dear, ukija tu siku ukafanya tukio, atakumbusha, huwa asahau hichi kitu mpaka anapokufa. Nisikilize sasa, shetani alipojua huu mlango ndio mlango pekee wa kumwangusha mwanaume, ndipo aliposimama kwa mabavu akajipigia makofi akasema, hapa ndipo ambapo nitatokomeza wanaume wengi. Na hii ndio maana kuzimu inaandaa kamati, kuzimu iko na kamati, inaandaa neno moja zuri sana ambalo litapewa nguvu na wanawake, ambalo likiharibu wanawake, wale wanawake wataanza kutembea kwa mienendo wa lile neno. Wakianza kutembea kwa mienendo wa lile neno, basi wanaume wenye tamaa zao zitakuja katika kuona. Ndipo wanapoangusha malengo yao, ndipo ambapo wanaangusha safari zao, ndipo ambapo wanaangusha yale makusudio ambayo yako ndani yao. Una uwezo ukajiuliza mfano, je, mfano neno gani? Nataka nikwambie, ukirudi nyuma, alikuwaga anasifiwa sana mwanamke mwenye mwanya. Mwanamke mwenye mwanya, kuzimu ikampa nafasi. Ilipompa nafasi ikampiga mwanamke, ikamuinua mwanamke mwenye mwanya. Basi mwanamke mwenye mwanya, wanawake wakaanza kuhangaika kuchonga mianya, kwa sababu siku zote mwanamke akisikia anachanganikiwa, anaanza kufanya matendo tofauti. Akaanza kuchonga mwanya kwa sababu alisikia. Lakini wanaume lengo lilikuwa ni kumwangusha pia mwanaume. Mwanaume naye akaanza kutamani mwanamke mwenye mwanya ndio kila kitu, mwanamke mwenye mwanya ndio kila kitu. Kile kizazi kilipoporomoka na kuanguka kikafa, kuzimu ikakaa kamati kwa mara nyingine tena, ikaandaa mpango mwingine, ikaleta mwanamke mwenye dimpo. Hapo ndipo wanawake wenye madimpo wakatamba sana. Kama hauna dimpo ilikuwa inakula kwako, mwanamke mwenye madimpo. Sasa mwanamke aliposikia mwanamke mwenye madimpo ndio soko mjini, watu wakakaa ni hivi tu madimpo yaonekane hapo, ni hivi madimpo. Wanaume wakawa wamevurugwa kwa kutazama madimpo, hawawezi kusema mimi natakiwa nioe mke bora, mimi natakiwa nioe mama wa familia, mimi natakiwa nioe daktari wa familia. Basi wakaanza kuangalia kigezo dimpo, hawakuangaliaga kingine chochote. Basi kuzimu ikakaa ikasema, hichi kizazi tumeshakiteketeza chenye dimpo, tulete kitu kingine. Ikaleta wanawake wembamba. Hapa ndipo kipindi hicho wanawake wembamba walitamba, walishika soko sana, wakaletwa, wakapampishwa, wakapampishwa, dunia ikapata kujua wanawake wembamba. Wanawake wembamba wakatamba sana. Wakati wanawake wametamba sana, basi fikra za wanaume zikapata kubadilika tena, zikaanza kuangalia generation ya saizi ni mwanamke mwembamba, basi mwanamke mwembamba. Kumbe kuzimu inapanga kumtoa mwanaume katika nafasi yake. Inajua mwanaume akipata mwanamke mwenye akili timamu, mwanaume atapiga hatua. Ili mwanaume Asipige hatua, basi imletee matamanio. Maana ikishamharibu mwanamke akija kwa design fulani kujitengeneza, basi mwanaume amepotea. Na hapo ndipo wakawini, wakaharibu tena kizazi cha mwanaume mwingine. Kilivyoharibika, wakakaa wakapambana, wakasema tulete nini? Wakasema sasa ni mwendo wa kuleta watu wenye nyashi. Wembamba wakawa wameharibiwa, waliopotea hapo walipoteaga, wakaleta wanene tena. Lengo ni kumharibu mwanamke, lengo ni kumharibu mwanaume. Wakapiga kampeni kwa wasanii wao, wakaanza kusifia wanawake wenye nyashi, wanawake wenye nyashi. Soko likainuka, wanawake wakaamini kupitia makalio yao, wakaanza kutembea. Sasa wakati wanawake wanazidi kutembea, wanaume wakaanza kutazama, matamanio yao, fikra zao zikapigwa, zikabaki kuangalia nyashi. Na hapo ndipo ambapo unakuta walokole nao waliofungwa fahamu wapo makanisani, wapo amani, tunakomboa kizazi cha kiume, tunakomboa nini, wakinguruma sana. Nataka nikwambie, hauwezi ukakomboa kizazi cha kiume kama usipowapa elimu. Hauwezi ukakomboa kizazi cha kike kama usipowapa elimu, kwa maana shetani amebadilisha mfumo. Hayuko katika ule mfumo tena wa kumkemea, yupo katika mfumo wa kuitengeneza chini kamati. Akishaandaa kamati yake, analileta jambo duniani. Lile jambo likiwa kubwa, watu wanaanza kufuata lile jambo. Na hii ndio maana unakuta mama mchungaji anasema, jamani tukemee, yani tusimame tukemee, vijana wanapotea. Unakuta mama mchungaji mwenyewe pale ndani amevaa nguo kana bana, yani kana tukemee pale pale. Unakuta wanaume wanasema unaona maza mchungaji ananyashi, yani mpo mnakemea, lakini pale pale umefumbwa macho. Shetani anakaa anagonga chairs, anasema oya majini wenzangu, huko tuwanyoshe mpaka kieleweke, kwa maana si hawajitambui hao, wamekuwa ni wapumbavu. Shetani amekaa huko anacheka, anasema majini wenzangu, tugonge chairs. Wanagonga chairs papa, wanaanza huku umekazana, mama mchungaji umevaa nguo kama kutaiti rabasa yaka like, tunakemea, tunakomboa vijana wa kiume, sijui nini na nini. Vijana wa kiume ambao unakomboa wamekaa kanisani wanaangalia nyashi zako hivyo, wanakupigia mahesabu, yani pale pale wako wanazini. Alafu unasema tunafanya maombi ya kukomboa. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna mambo mengine ili kuweza kukomboa hayahitaji maombi, inahitaji watu wafundishwe kweli ya Mungu. Watapojua kweli ya Mungu watajua kushinda. Nisikilize, mlango pekee ambao unamwangusha mwanaume 100%, sio 90, 100, ni macho. Unaanza katika macho, akiishaingiza tamaa anazini katika fikra zake. Akizini katika fikra zake, unajaa akili ya uzinifu. Ndipo anaanza kufanya kwa matendo, kutafuta kile kitu alichokitamani. Sasa kumbe tunahitaji watu katika makanisa. Tuweke semina kwa ajili ya kufundisha vijana, tuweke semina kwa ajili ya kufundisha mabinti, sio kukaa tu kusema robo shaka tukomboe. Unakomboa nini? Shetani kule chini wamekaa kuzimu, wameweka ajenda kama saizi. Unaweza ukakaa, shetani amehama kwenye mfumo, yuko kwenye mfumo. Hao wenye manyashi hawa wameshapotea potea, saizi kizazi kimepotea. Saizi wamegundua mwanamke ambaye anaandaliwa kubomolewa ni mabinti wa 2000. Mabinti wa 2000 ndio wako kwenye hatiani ya kupigwa kufariki kabisa. Maana binti wa 2000 ukipiga takwimu saizi ana miaka 25. Ndio miaka pekee ambayo mwanamke inatakiwa aijue nafasi yake yeye ni nani. Lakini kuzimu imetengeneza ikapampisha na watu wake, ikaleta maneno, mabinti wa 2000 cheki walivyonona, huko nyuma wameshona, sijui. Sasa tu binti tu 2000 tumefungwa fahamu, tumekaa mitandaoni tunajibinua, Wanaume nao wanaanza kutazama, wakitazama ndio wanatoka kwenye mfumo, wanaanza. Hapo ndipo ambapo utamkuta hata baba mchungaji yuko busy naye anatuangalia tu binti tu 2000, alafu unakuta kanisani wako wanakemea raba shakata raba sakata. Sikiliza mtu wa Mungu, kama hatutajua neno, kama hatutajua elimu hii, basi nataka nikwambie ni heri tungefunga tu makanisa. Kumshinda shetani hatuwezi tukamshinda kwa maombi peke yake. Tunahitaji watu wenye nguvu, si nguvu za mwili tu, nguvu za uwezo wa kufikiri, nguvu za uwezo ulioko ndani ambao Mungu ametupatia. Unajua wengi tunajua tukikoroma kwa kuhubiri, huenda ndio upako utashuka, watu watabadilika. Hapo ndipo ambapo wengi tumekaa na kujidanganya. Nataka nikwambie, shetani alishaondoka kwenye huo mfumo kitambo sana. Hayupo huko siku hizi. Siku hizi yupo huko. Sasa hawa watoto wa 2000 wakishapigwa pop, wanaume wanaanza kuwatamani. Wanaanza kutoka na baba zao. Kumbuka, wakati watoto 2000 wanaanza kutoka na baba zao, ndoa za mama zao zinaharibika. Unaelewa? Mwanaume tamaa yake ipo katika kuona. Wanaume wanaanza kuangalia watoto 2000. Mtoto 2000 anavunja ndoa ya mama yake. Jesus. Alafu hapo unakuta unasema Mungu hayupo. Sio Mungu hayupo, Mungu yupo. Ila Mungu yuko anaandaa vijana.
Mungu anaandaa vijana ambao watahubiri kweli yake. Dunia itapata kusikia, dunia itapata kujua, dunia itapata kuelewa kweli Mungu yupo. Kwa maana waliotangulia wenda wamefumbwa macho, haya wayaoni. Hii ni generation ambayo usipoijua kweli, usiposimama kwenye kweli, ukasimama na miaka ile ya kukemea, tunakemea wale walikuwaga wanakemea mamizimu, wanakemea nini? Kwa sababu ndio kifungo kipindi hicho. Generation hiyo ilikuwa ni mamizimu, generation hiyo kila nyumba mganga. Ndio maana wao walikuwa. Sasa mpaka leo tukitembea kwenye ile ile njia, tuko huko tunakemea mizimu, mizimu, mizimu. Tuko kwenye generation ambayo shetani amebadilisha mfumo. Listen me carefully my dear. Nisikilize mtu wa Mungu. Sasa baba akipigwa, tunapata kuona kiongozi amepigwa. Sasa mwanaume tamaa yake ipo katika macho, na kama ipo katika kutazama, basi ataangushwa katika kutazama. Nataka nikwambie mwanaume ambaye uko unanisikiliza mahali hapa, kila mtu anakuaga na upendeleo wa kitu fulani anachokipenda katika moyo wake, ama anapenda kukitazama. Kile kitu ambacho unapenda kukitazama, ningekushauri ili kumshinda shetani, acha kuomba. Usiombe kwenye hiyo engo. Kile kitu ambacho unakipenda kukiona, hebu kifanye juu ya mtu ambaye unampenda. Hapo umemshinda shetani. Unanielewa? Hapo umemshinda shetani. Sasa ujinga na upumbavu, kile kitu ambacho uko unakipenda unakiona nje. Wakati unakiona nje, lakini uko unazidi kukitamani, alafu unakuta kwenye maombi unasema, Mungu, ninaomba kabisa shetani aondoke kwenye maisha yetu. Nataka nikwambie, kukishinda hicho kitu, nunua kile kitu unachokipenda, mpatie mke wako akivae, ili uwe unaona kwa mke wako. Unapenda sana kuona wanawake wanaovaa kofia. Ukweli ni kwamba kanunue kofia dozen, weka ndani, mwambie mke wangu, mimi napenda sana ukivaga kofia, napendaga mwanamke akivaa kofia. Unapenda sana mwanamke kunyoa, mwambie mke wangu, mimi napendaga kuona mwanamke anayenyoa, twende nikupeleke saluni wa kunyoa hivi. Unapenda sana mwanamke anayesuka, basi kama unapenda macho yako, tamaa yako yapo katika kusuka, fanya vile kwa mke wako. Mbona mke wako ni mzuri? Kama kuna wanaume wanaweza kujibadilisha mpaka jinsia, wakajichonga, wakavutia wanaume wengine, wakasema hawa wanaume ni wazuri, vipi yule mwanamke ambaye ni mlaini mwenye nyama? Nisikilize mtu wa Mungu, tutamshinda shetani kwa kuangusha mawazo mabaya. Hatutamshinda shetani kwa kuomba peke yake. Kuna vitu vingine natakiwa uelewe. Waliomkimbiza shetani hawakumkimbiza. Hawakumkimbiza kwa kunena. Walikimbiza saa nyingine kwa kuepusha vitu kutazama. Naenda kukupeleka kwa mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli anapitishwa na Mungu kuwa mfalme. Alipopitishwa na Mungu kuwa mfalme Sauli, Mungu anamwambia Sauli, nenda kawaangamize Waamaleki wote. Chochote ambacho utakikuta kwa Waamaleki kapitishe upanga. Awe ni mtoto mdogo kapitishe upanga, awe ni mzee kapitishe upanga, awe ni mama kapitishe upanga, awe ni mbuzi, kondoo na kadhalika. Chochote ambacho kipo mikononi mwa Waamaleki, chochote kapitishe panga, kaue. Sauli akaondoka na majeshi yake. Alipopata kuondoka na majeshi yake, akaenda mpaka kwa Waamaleki. Alipofika kule, wakaanza kuwashambulia Waamaleki, wakapiga Waamaleki. Basi Sauli akamwacha mfalme Agagi hai. Alipomwacha mfalme Agagi hai, Sauli akaacha na vitu vizuri, akaacha mbuzi wazuri, akaacha kondoo wazuri, akaacha yani vitu ambavyo vilimpendeza katika macho yake, ndiyo Sauli alipata kuviacha. Alipoviacha, Mungu anakuja kusema neno na Samuel. Anamwambia namna hii, najuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme. Sasa unaweza ukajiuliza swali, kwa nini Mungu anajuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme? Kumbuka agizo la Mungu lilikuwa ni kwamba nenda kwa Waamaleki, kaangamize chochote kile utachokiona, kakifyeke, kakiulie mbali. Lakini Sauli alipofika kule, vitu vilivyompendeza katika macho yake aliviacha hai. Na hii ndio maana Mungu anakuja kusema najuta. Kumbe kuna saa nyingine Mungu huwa anajuta kwenye maisha yetu. Tumetamani vitu fulani vizuri, tukiamini hivi ni vizuri, tukiviacha huenda tutakuwa ni salama. Lakini vile vitu vizuri ndivyo ambavyo vilikuja kututoa kwenye nafasi. Kumbe Sauli anatoka katika nafasi ya kuwa mfalme ni kwa sababu aliruhusu macho yake kuacha mambo mazuri yakatoka katika agizo la Mungu, wakati agizo la Mungu linasema kaangamize kila kitu. Hapa ndipo ambapo umetoka kwenye nafasi yako ya kuwa baba. Ndoa yako imepata kuvunjika kwa sababu ulipotoka nje ukajua chochote ambacho ni kizuri kinavutia kwenye macho yako ni sawa, lakini ulichosahau mke wako ndio amebeba hatima ya maisha ya watoto wako. Ulichosahau kumbe mke wako amebeba hatima ya maisha yako. Ukaenda huko ukapapatika na mambo mengine, hatimaye ukaleta magonjwa kwa mke wako. Sasa umeleta magonjwa kwa mtu ambaye analea watoto wako. Unafikiri what next kinatokea, mtu wa Mungu? Unafikiri nini kinatokea? Kumbe kuna saa nyingine Ni afadhali mara mia kuacha mambo mengine yatupite. Kumbe kuna saa nyingine ni afadhali mara mia, kuna mambo tukiyaona ni kufumba macho, yakipita nasi tufumbue, safari iendelee. Nisikilize my dear father ambaye uko unanisikiliza mahali hapa. Hatutashinda kwa kuombewa na wake zetu pekee, na hata sisi tunaweza tukashinda tukijitahidi kuzuia kuto kutazama mambo mengine. Tamaa ya mwanaume ni macho, ni mlango namba 3. Na mwanaume mpumbavu ametoka katika kutazama vitu vya upumbavu. Kuna vitu vingine huwa vinakuja vizuri sana machoni pa mwanaume, lakini vinakuwa sio sahihi machoni pake. Ninaposoma ile Mithali 14:12 inapata kuniambia, iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Na hii ndio maana unakuta mwanaume ametamani nyashi, yani ameangalia nyashi mpaka amesahau watoto wake. Come on. Amechukua ile 60,000 ambayo alitakiwa ale na watoto wake wale vizuri, lakini akaenda kulipia starehe ndani ya lisali moja, ile 60,000 akalipia gesti wakala, na akawa anadaiwa hela nyingine akakopa. Nisikilize, funga sana mlango wako wa kutazama. Huo ndio mlango pekee ambao umeangusha wanaume wengi. Kupitia mlango huu una uwezo wa kuinuka, una uwezo wa kuanguka. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna mambo mengine hatumshindi shetani kwa kuomba na kumkemea. Tukifumba macho, tukikubali yakipita, basi tutaishi vyema na wake zetu. Barikiwa na Mungu akubariki. Somo hili ukienda pale YouTube andika mlango namba 3 Kaka wa Madhabahuni, utapata kuliona. Amen.